إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، خير نبي أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول رب العزة والجلال: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الإحسان، ما الإحسان؟ وما أدراك ما الإحسان؟ وإلى كم قسم ينقسم الإحسان؟ فالإحسان أمر من الله عز وجل، حيث يقول رب العزة والجلال: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم ترحمون. سادة الحضار البررة, na usieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo siri ya ufumbuzi wa mambo yetu, dunia yetu na akhera yetu. Bila ya ucha Mungu hakuna maisha ya dunia, na bila ya ucha Mungu hakuna raha za akhera. Ameufunga Mwenyezi Mungu utamu wa maisha yetu ndani ya dunia yetu na akhera yetu kwenye kitu kinachoitwa ucha Mungu, na hasa pale aliposema yeyote amchaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia ufumbuzi na matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge yatakayomkabili. Si kama haitoshi, pia atamruzuku kupitia nyanja mbalimbali asizozitaraji. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tujirekebishe, turudi katika mstari anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Anwani ya khutba yetu ya leo ni neno al-ihsan. Kwa nini ihsani tuilete? Dunia ya leo imefika katika mazingira ya kuishi ya Rabbi nafsi yangu, na watu wakazoeshana na kudanganyana kuwa hiyo ni methali ya watu wenye akili, ya Rabbi nafsi yangu. Kwa hiyo kila mmoja anaishi ya Rabbi nafsi yangu, hamtazami wa kulia, hamtazami wa kushoto, hamtazami wa mbele yake, hamtazami wa nyuma yake, ya Rabbi nafsi yangu. Al-ihsan, utu, uungwana, ubora na heshima pia mbele ya Allah ni ihsan. Mapenzi pia ya Mwenyezi Mungu yamo ndani ya ihsan. Ihsani ni nini? Na ina sura ngapi ihsan? Ndugu katika imani, ihsani ina maana tatu, kwa maana hizo maana ndiyo aina zake. Ihsani ina maana ya kilugha, ihsani ina maana kwa mujibu wa wataalamu wa tauhidi, ihsani ina maana kwa mujibu wa ahli tarbia. Ikiwa ihsani kilugha, mal ihsan? At-tahsinu wat-tajwid. Maana fi lugha at-tahsin wat-tajwid. Kuna maana ya ihsani ya kilugha tu, Kwa maana kupatia na kufanya vizuri. Tunaposema ihsan kwenye lugha ni kila kitu ukakifanya vizuri, na hiyo ndio iliyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu amelazimisha kufanya vizuri kwenye kila ufanyalo. Ukiwa imamu fanya vizuri, usituripulie. Ukiwa khatibu tulia, usituripulie. Ukiwa muadhini tulia, usituimbie nyimbo za kwenu. Kila mmoja akikaa katika position yake, ihsan, kufanya vizuri. Hata yule mama anapokaa jikoni kwenye mapishi ana wajibu wa ihsani ya kilugha, kufanya vizuri mapishi yake, asituchanganyie changanyie mambo, njaa ikarudi ilipotoka. Al-ihsan, na ni amri ya Bwana Mtume Muhammad akisimulia, akituamrisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha kupatia, amelazimisha kufanya vyema katika kila tutendalo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, ay an yuhsina. Mungu kataka hivyo, kila unalolifanya lifanye kwa vizuri, lipatie. Hiyo ni maana katika lugha ihsan. Lakini kuna ihsan maana kwa watu wa tauhid, na ndiyo iliyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithu Umara, mal ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ihsani nini? Yule malaika alimuuliza Mtume, alimjibu, ihsani unapotenda jambo la kiibada ukawa serious nalo kiasi unaabudu kana kwamba huyo Allah unayemwabudu yu mbele yako wamuona, na kama akili inachelewa kugundua kwamba wamuona, basi ukahisi kwamba ninayemwabudu ananiona. Hiyo ni ihsani. Lakini ihsani maana hiyo kuabudu katika sura ya sawasawa ni kwa mujibu wa watu wa somo la tauhid, pia kwenye akida. Lakini pia ihsan inakuwa kwa maana ya ahli tarbiya, tafadhulu aljanib wa shafaqatuhu wa irhamuhu ala ma huwa alayh ma'a maddi yadi almauna qalban wa lisanan wa yadan, wa hadha huwa alladhi yahummuna alyawm. Ihsani nini? Kumhurumia mtu, kumjali mtu kwa aina ya mazonge na matatizo yaliyomkabili, kiasi ukawa tayari kunyoosha mkono wako wa msaada kumkwamua katika hilo lililomkumba. Katika namna zote ulimsaidia kwa maneno, kwa maana ushauri na nasaha ni ihsani. Kwa moyo ukaonesha kumjali ni ihsani. Lakini pia na mkono kumpa chochote, iwe chakula, iwe mali, iwe mavazi, iwe makazi na kadhalika. Na hii ndiyo iliyotuleta katika mchana wetu wa leo. Onesha kujali, acha fikra za ya Rabbi nafsi yangu. Lakini baada ya kuielewa ihsani hiyo ya kujali na kuthamini wenzio katika yale ambayo sasa wanayo yamewakabili kwa namna yoyote, na ukaona namna gani waweza ukawasaidia bihali min alahwal, kwa namna yoyote. Ihsani ina mafungu na migawanyiko. Kuna ihsanu al-abdi ma'a rabb, wema wa mja na Mola wake. Hapa unatakiwa ihsani yako ianze hapa. Uwe mwema kwa usiyemuona, ili uzoee wema uweze kufanya wema kwa unaowaona. Ikiwa uliweza kuwa mwema kwa usiyemuona, kipi kwako kitakuwa kikwazo kuwa mwema kwa wale unaowaona? Kuwa Mwema kwa Mola wako. Ihsanul abdi ma'a rabb, aya 90 surati An-Nahl. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Hatuna haja ya kusafiri na aya yote. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hii ni amri. Aya hii tumeitanguliza ikiwa imeleta hukumu ya ihsan. Nini hukumu yake kisheria? Mwenyezi Mungu anaamrisha, analazimisha tuwe waadilifu na tudumu kuwafanyia mazuri wenzetu. Wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaykum, hebu wafanyie wenzio wema, wajali wenzio kama Mungu alivyokujali. Hakushindwa Mwenyezi Mungu macho yako kuyaweka kwenye shingo, kakuweka hivyo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakushindwa Mwenyezi Mungu kinywa chako kuweka utosini. Hakushindwa Mwenyezi Mungu ndevu zako kuweka ulimini. Mungu kakutengeneza kwa ihsan, kakufanyia wema, uwe una mvuto kuliko yule unayemuogopa. Simba na tembo, angalia sura zao, afu angalia wewe, kati ya unayemuogopa na wewe muogopaji, nani ana muonekano wenye mvuto? Hii ni ihsanu min Allah. Wewe kwa nini usiwe mwema kwa wenzio? 90 hiyo An-Nahl. Funga sura hiyo hiyo ya An-Nahl aya ya mwisho 128 An-Nahl, hapo hapo aya mwisho kafunge. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Baada ya kujua ihsani ni jambo la lazima, Allah anatulazimisha tuwe wema, tuwafanyie mazuri wenzetu, tuache maisha ya Rabbi nafsi yangu. Ukiwa na njia za kupata riziki, hebu waelekeze na wenzio, acha kuwa mimi. Una roho mbaya kiasi kwamba hata yule rafiki yako mwenye pesa ukimuona anaongea na mtu mwingine ushanuna, kana kwamba yule ameumbwa kwa ajili yako tu. Unakuwa kama nyoka, unamgonga mtu na kumla umwezi. Acha roho mbaya hiyo. Tusifike hivyo. Tukijenga utamaduni huo tutaziona faida zake za kufanya wema mbele ya khutba yetu. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a alladhina taqaw. Kuna kitu wanakiita ma'iyatullah, ule partnership. Mwenyezi Mungu siku zote huwa yu pamoja, ni rafiki zake hao wale wenye kudumu kumchae, si hao walladhina hum muhsinun, na ndio wale ambao wao wanadumu kufanya yaliyo mazuri mema. Utapata maiyat Allah. Nani hatamani kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu? Nani hatamani kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu? Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu wake hao wakimlilia wanataka lao, Mungu huwapa kwa sababu ya ukaribu wao na Allah. Kuwa mwema, upendwe na Allah. Sogea, twende A'raf, twende surati al-A'raf aya 56, tukaone tena wema na umuhimu wake. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, mapenzi na huruma ya Mwenyezi Mungu siku zote yapo karibu na wale wenye kufanya mazuri mema kwa wenzao. Wafanyie wema wenzio ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu yawe karibu nawe. Aina saba za ihsan, za wema, aina saba za wema. Katika hizi saba wewe upo wapi? Na kama utajiona haumo, jua msikitini unakuja kubuzibuzi. Kama aina saba zote tutakazozitaja wewe sio mshiriki, haumo, wewe tatizo. Jirekebishe, upendwe na Allah. Tulianza kule. Ya kwanza, ihsanu la abdi ma'a rabb, mja kuwa mwema na mzuri kwa muumba wake. Ihsanu la abdi ma'a nafs, kuwa mwema wewe mwenyewe, ukajijali, ukajifanyia mazuri, ukajali afya yako, ukajali appearance yako, ukajali suma yako kwa watu. Watu wanakuchukuliaje? Wewe ni muungwana, ishi kiungwana, jipende kwanza.
Kuna watu wao wenyewe hawawezi kujifanyia mema. Eti mtu mkubwa mzima mpaka kupiga mswaki aimizwe, zitoke aya na hadithi. Unashindwa kuwa mwema hata kwako mwenyewe. Oga yako mashaka, fua yako mashaka, kujiweka maridadi mashaka, kiasi watu waone Uislamu ni urafurafu, mtu kuwa ovyo ovyo ovyo. Hapana. Unapokuwa mwema kwa Mungu wako, usijisahau kuwa mwema upande wako mwenyewe. Kiasi usitembee ukajishtukia hata kama una kitu. Waswahili wakasema umardadi waficha umaskini. Isiwe kila mtu anajua wewe kwako ngoma ngumu. Hapana. Na hao ndio waliotajwa al-mahrum, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wa wal maana al-mahrum, mtu ambaye hali yake ngumu lakini anajificha. Ihsanu al-abdi ma'a ahlihi wa auladi, kuwa mwema mtu kwa mkewe na familia yake na watoto zake. Jali mkeo, jali wanao. Waliokuwa sio Waislamu wasome kwa Waislamu kiasi gani Waislamu mafundisho yao yametimia, wanavyothamini na kuwajali wake zao. Unatoka wewe tu na rafiki zako, lini uliwe kumtoa auti mkeo? Alafu unajifanya unapenda sunna. Sunna ya nani? Watoeni wake zenu katika taratibu za kidini zinazokubalika, mifumo ya dini inayokubalika, ili ahisi nimeolewa na mume anayejitambua. Wajalini pia na wafanyieni mema watoto zenu. Hebu kila mmoja aanze kujiuliza ndani ya moyo wake, watoto wako wanasoma? Na kama wanasoma kwa usimamizi wa nani? Yeye mwenyewe tu anajipeleka shule, chuoni, yeye mwenyewe anahangaika katika maduka ya watu kuomba msaada, baba hana habari, anahangaika kuongeza vimada. Jali mkeo, jali wanao. Sio unafanya kazi wewe ya kubadilisha makanzu tu, watoto wako, mkeo, rafu rafu, hajulikani, akiwa anakwenda kama anakuja kama anaondoka, haelewi. Mke wa Muislamu huyo. Ihsanu al-abdi ma'a al-abai wal ummaha. Lakini pia kuna wema kati ya wewe na wazazi wako, wa inna alau, na wazazi wa wazazi wako. 23 Bani Israil, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hii ni amri, hakikisha wazazi wako wana raha kwa jitihada zako, biqadri taqatika wastitaatika. Unawatazama wazazi wako wewe, swala gani unayoswali, funga gani unayofunga, sadaka gani unayotoa, ili hali hujali wazazi wako. Allah vipi atakuhurumia ikiwa wewe huna huruma na mapenzi kwa wazazi wako? Ni mtu wa namna gani wewe? Allah anakupokeaje? Tano, ihsanu nnasi ma'al musharikina fil makasib. Watu wanatakiwa pia wawe wema na wale wanaoshirikiana nao katika harakati za maisha. Bosi na wafanyakazi wake, wafanyakazi na bosi wao, wafanyakazi kwa wafanyakazi. Maisha kama unavyoona hapa namna watu wanavyofanya biashara zao, hivi wanashirikiana hawa? Usishangae ukawakuta duka hili na duka hili na duka hili Waislamu watupu, na pengine wanaingia katika misikiti kwenda kutekeleza ibada, lakini wakaifumbia macho maksudi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu wala tanajashu. Underline lugha za mtaani, msitiane tobo. Tanajush, atanajush ina maana pana sana. Anakuja mtu anakwambia nataka mke, kumbe kwenu dada yako kakata kamba, unaambia umepata. Unampeleka kwa dada yako hali ukijua dada yako mcharuko. Tanajush, msifanyiane hivyo. Mwenzio katika duka la jirani anasimama kuzungumza na mteja, unaona yule bwana anataka vitu vingi, unakwenda kutia maneno na ukonyeza konyeza, feki feki, duka la pili.
Tanajush. Tanajush pia inaingia kumpandishia mtu bei. Kuna wale wapambe wa katikati, shati linauzwa 2000, yeye anauza 5000. Tanajush lina maana pana sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakataza tunapoishi, lakini kuna watu wanawafanya kazi, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashasema, a'til ajira ajra kabla an yajifa araqu. Kibarua, mfanyakazi mpe posho yake kabla hajaanza kunungunika, jasho limekauka, tarehe 42, tarehe 39. Wewe unafanya yako kwa sababu wewe tajiri una uhakika wa kula na kunywa na kulala, basi ndio unawakandamiza wengine. Kuwa mwema kwa hawa. Ihsan ya watu katika kazi. Jioni unamwambia tajiri tumeuza 300,000, kumbe 70 ushatia mfukoni. Kuweni wema, kuweni wema, mtabarikiwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan wa alihi wa sahabatihi ila alqiyam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim war rasul as-sayyid sanad al-azim dhil qalbi ar-rahim wa alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla marratan thaniya, haythu qala mawlakum wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa mara ya pili na kuhusieni tena ndugu zangu katika imani, tubadilike, turudi kwa Allah, tuwe wacha Mungu. Allah ameahidi kwa ucha Mungu tu, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia katika mipango yake ya maisha, katika mambo yake yote ya kiakhira pia atamfanyia wepesi wepesi wepesi. Ala, kumbe mikwamo tunayoipata tunachanganya dini na njaa. Tujirekebishe ili tukwamuke, maisha yatanyoka. Rudi pale alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala ukae. Tumcheni Mwenyezi Mungu, mambo yatanyoka. Ndugu zangu katika imani, katika wema kuna ihsanu raia ma'a ruat, wema wa raia kwa viongozi wao na viongozi kwa raia. Tunatakiwa tuwe wema. Ihsanu raia ma'a ruat, raia kwa viongozi wao wawe wema, wawaombee dua, wawajali, wawathamini, na viongozi nao wawajali na kuwathamini raia zao. Huo ni wema. Wewe ni mwema kwa mkeo? Hivi wewe ni mwema kwa watoto wako? Hivi wewe ni mwema kwako mwenyewe? Hivi wewe ni mwema kwa Mola wako? Hivi wewe ni mwema na maisha yako ya jamii yako? Ni mwema katika viongozi wako? Na mwisho wema wako wewe na jamii yako inayokuzunguka. 26 Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada. La mustihqaq, wasomaji wanajua stahiki. Mungu anatakiwa awape nini wema wenye kufanya mazuri? Stahiki ya wale ambao waliotenda yaliyo mazuri kwa wenzao. Allah anasema hakuna nyingine, alhusna, na wao kupata yaliyo mazuri. Wakafasiri ulama kwamba alhusna bimaana aljanna, ukiwa unafanya mema stahiki yako wewe ni pepo. Mungu akamaliza akasema kuna kitu kakificha, waziada. Kama unavyoomba nyongeza unapokwenda kununua fungu la nyanya, na kwa Mungu kuna nyongeza. Lilladhina ahsanul husna, underline, waziada. Stahiki ya wale ambao waliofanya mema katika maisha yao na wao kupata chema, nayo ni pepo, lakini kuna na nyongeza Mungu kaificha. Ukishaingia peponi kuna nyongeza. Ndugu yangu katika imani, naamini hakuna mwenye shaka kati yetu kwamba kafanyiwa mema na Mwenyezi Mungu. Naamini hakuna asiyejua kwamba katika binadamu wenzake kuna watu wamemfanyia mema. Wewe haumewafanyia nini waliokufanyia wema?
Ukiwa kama muungwana, ukiwa kama mtu timamu, dalili na ishara ya kuwa ni muungwana na mtu timamu, ukifanyiwa wema fanya jema. Kipimo kwamba wewe ni muungwana, wewe akili yako inafanya kazi, aliyekufanyia mema mfanyie nawe wema. Hivi wewe wazazi wako kwa tabu walioipata unawafanyia nini? Wewe uliyepita madrasa kama Muharram, walimu zako unawafanyia nini? Kuna watu wanadhani ndiyo dini na ndiyo akili, kutukana mashehe zao ama mashehe wa mashehe zao, wanadhani ndiyo dini. Wenyewe wanaona ndiyo imani na wenyewe wanaona ndiyo sunna, eti kuwatukana na kuwabeza na kuwatangaza vibaya mbele za watu. Umekwama. Aya 60 Surati Rahman, aya ya 60 Surati Rahman. Wataalamu wanajua Mwenyezi Mungu kaileta katika ufundi mkubwa, an-nafi wal ithbat katika kasrul hadisa, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Hakuna malipo mengine ya wema zaidi ya wewe kufanya mema kwa aliyekufanyia wema. Hakuna mengine. Allah anasema, anakanusha, hakuna malipo mengine. Wewe mpaka umeweza kusema alhamdulillah, unashindwa kumuombea dua yule aliyekusomesha Qur'ani au aliyemsomesha mwalimu wako, unaona uchukue watu mtukane na kumdhalilisha. Ndio dini hiyo? Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Malipo ya wema ni mema. Mmoja katika wataalamu alipata kusema, akimwambia mwanawe katika maneno mengi sana, alimwambia wa ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada al-insana ihsanu. Wafanyie watu mema, wafanyie watu mazuri, utaziteka nyoyo zao, watakuwa chini yako ukidumu kuwafanyia wema. Kwa kawaida talama stabada al-insana ihsanu, mara nyingi wema unamfanya mtu kuwa mtumwa wako. Huwezi kumwona mtu kazunguka nyumba ya rofa, anazunguka nyumba ya mtu mwema. Raaitu nnasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nnasu qad malu. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu nnasu qad dhahabu. Nimeona watu wamekuwa ni wenye kukimbilia kwa mtu ambaye anampunga yuko vizuri, kimbilia na kumzonga yule mwenye madhahabu, na yule asiyekuwa na dhahabu watu wanamkimbia. Usishangae kwa nini watu wako mbali na wewe. Angalia siri moja nakupa, tukae chini twende katika sala. Angalia nyumba zote zinazosomeshwa Qur'ani, kama inasomeshwa kwa ikhlas, ni nyumba ya ihsan. Moja katika siri, watoto wa mtaa wanapenda kuja kucheza nyumba hiyo. Fuatilia moja ya siri, kwa sababu ni nyumba ya wema. Michezo yao utawafukuza wewe kwenye nyumba hiyo ya Qur'ani, na asiyejitambua ndo anawafukuza, kumbe ndo anafukuza kheri. Basi ndivyo ilivyo. Kuwa mwema kwa watu kwa kauli yako, kuwa mwema kwa watu kwa moyo wako, kuwa mwema kwa watu kwa mkono wako, kuwa mwema kwa watu kwa vidole vyako, kuwa mwema kwa watu kwa macho yako. Usiwahakiri watu, usiwadharau watu kwa sababu una pesa, kwa sababu una elimu, kwa sababu una cheo, kwa sababu maarufu, kwa sababu una sauti nzuri ya kuimbia mziki na mwingine ana sauti nzuri ya kusomea Qur'ani. Wewe Mungu kakupa yuko, huwezi kujua. Kuna wengine kawapa vitu Allah, wewe huvijui, bora kuliko ulichopewa. Wathamini wenzio. Ala wasallu ala habibillahi almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم عمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا ذاهبا إلا رددته، ولا خاصما إلا أصلحته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا سحرا إلا بطلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح في الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. آت ربنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا، واختم لنا بالصالحات أعمالنا، وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر